Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Chuma Online TV? Ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na kipindi hiki cha usajili kwa msimu wa 2025-26, na moja kwa moja tulikuwa tunaangazia zaidi ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Unaambiwa kwamba mambo yamenoga, mambo yapo ni moto zaidi. Na moja kwa moja kabla ya kuendelea, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunakuomba tu tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na alama ya kengele ili usiweze kupitwa kwa habari nyingine moto moto kwa haraka zaidi. Tunaamini kwamba hapa tuna mengi sana tutakuja kukujuza ukiachana na hili ambalo tumeweza kukuletea leo hii. Basi moja kwa moja unaambiwa kwamba msimu 25-26 wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ni miongoni mwa misimu ambayo tunaamini kwamba itakuwa na ushindani zaidi hususani kwa vilabu vyetu vinavyoshiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ukiachana na msimu ulioweza kumalizika 2024-25 ulikuwa na ushindani zaidi, lakini pia msimu huu nao tunaamini kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kila klabu hadi hivi sasa hahitaji tena kuonewa kwa swala zima la kuzidiwa uwezo na timu pinzani, na hivi basi hicho kinapelekea kila timu kuweza kusajili wachezaji wenye uwezo na wachezaji wenye ufanisi, hasa wanapokuwa dimbani, kuweza kuhakikisha kwamba wanapambania matokeo ya timu yao husika na kuweza kuleta maslahi ya kwao, lakini pia na klabu yao husika. Na moja kwa moja hadi hivi sasa ni kutokea ndani ya klabu ya soka Simba. Unaambiwa kuwa klabu ya soka Simba hadi hivi sasa wapo kwenye mkakati mkubwa sana kuweza kuijenga zaidi klabu yao ya soka Simba. Hadi hivi sasa kauli hiyo ama matendo hayo yatafanywa na rais wa klabu hiyo ya soka ya Simba, si mwingine ni Moo Dewji, ambapo hadi hivi sasa unaambiwa kuwa ameweza kutenga pesa nyingi ili kuweza kunasa wachezaji wenye wasifu mkubwa na watakaoweza kuleta mafanikio ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na rasmi unaambiwa taarifa zinasema kama hivi. Taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kuwa klabu ya soka ya Simba hadi hivi sasa imekwishaweza kufanikiwa kunasa majina takribani ya wachezaji watano, ambao wachezaji hao watano wakiwa wazawa lakini pia wakiwa wachezaji wa nje, ambapo hadi hivi sasa klabu ya soka Simba ikiwa inaendelea kujiandaa vikali zaidi husani kwenye michuano ya CAF Champions League ama michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2025-26, lakini pia ukichana na michuano ya kimataifa, basi michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo hadi hivi sasa klabu ya soka Simba tayari imekwishaanza safari hiyo ya kujiandaa na michuano hiyo mbalimbali. Lakini hadi hivi sasa kwa taarifa rasmi ni kuhusiana na wachezaji watano ambapo hadi hivi sasa majina yao tumeweza kuyanasa klabu ya soka Simba. Kama watafanikiwa kupata saini za wachezaji hawa, basi watakuwa wameweza kufanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili. Na moja kwa moja bila kuchelewa, ambapo hadi hivi sasa unaarifiwa kuwa klabu ya soka Simba tayari imekwishaanza kunasa wachezaji hao watano, ambapo mchezaji wa kwanza huyu si mwingine ni akiwa anafahamika kwa jina la Agostino Mabululu. Ni miongoni mwa wachezaji wenye wasifu mkubwa sana, hasa tegemezi ndani ya klabu ya soka ya Al Hilal Al Ahli Tripoli, lakini pia ni mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha taifa cha timu ya taifa ya Angola, ambapo mchezaji huyu inaarifiwa kwa klabu ya soka Simba hadi hivi sasa wapo kwenye mazungumzo, na kwa mujibu wa taarifa kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kufanikiwa kusaini mkataba wa awali na huenda tukamshuhudia kwenye utambulisho wa wachezaji miongoni mwao, basi akiwa yeye ni Augustino Mabululu. Lakini mchezaji wa pili hapa si mwingine, huyu ni mzawa mahili sana, mchezaji pendwa, mchezaji ambaye amekuwa na wasifu mkubwa ndani ya kikosi cha Azam FC, si mwingine ni Feisal Salum Feitoto, ambapo inaarifiwa kwa klabu ya soka Simba licha ya tetesi ambazo zilizokuwepo huko nyuma kwamba mwamba huyu atajiunga na Simba Sports Club, basi tunaambiwa dili limetiki, na hadi hivi sasa uongozi wa Simba baina ya uongozi wa Feisal Salum Feitoto ambapo ni kutokea ndani ya Azam FC umekwenda fresh kabisa, na huenda mchezaji huyu tukamshuhudia ndani ya klabu ya soka Simba kwa msimu wa 2025-26 akaitumikia miamba hiyo ya pale Kariakoo. Na moja kwa moja tunaamini kwamba kila kitu kipo shwari kabisa hadi hivi sasa. Tunaarifiwa kuwa Feisal Salum Feitoto amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji wa tatu hapa si mwingine ni Moussa Balla Conte kutokea pale nchini Guinea, ambapo akitumikia klabu ya CS Sfaxien, ambapo ni miongoni mwa wachezaji mahiri sana. Huyu bana ni kiungo matata sana. Unaarifiwa kuwa mchezaji huyu ameweza kufanikiwa kukubali kujiunga na klabu ya soka Simba, miamba hao wa Kariakoo, ambapo akiwa ameweza kusaini mkataba wa awali, na moja kwa moja kama mazungumzo yatakuwa ni mazuri zaidi, na moja kwa moja atakuja kusaini mkataba utakaoweza Kumpa kandarasi rasmi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba. Lakini pia mchezaji wa nne hapa ni Khadim Diaw kutokea kwenye klabu ya Al Hilali ya pale nchini Sudani, ambapo hadi hivi sasa inaarifiwa kuwa klabu ya soka Simba tayari imekishaweza kumalizana na mchezaji huyu. Lakini mchezaji wa mwisho hapa ni watano ni Sarfo Diarra Soba, ni miongoni mwa wachezaji mahiri sana akitokea kwenye klabu ya ASEC Mimosas, na huyu akiwa ni kiungo mkabaji matata sana, na kama tunavyoshuhudia wachezaji kutokea Burkinabe ama Burkina Faso wakiwa wana wasifu mkubwa hasa kwenye klabu ya ASEC Mimosas, basi wakiwa wana wasifu mkubwa, lakini pia ubora wao umekuwa ni mzuri kwa sababu klabu ya ASEC Mimosas ni miongoni mwa vilabu ambavyo vyenye akademi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa vile vipaji. Basi mchezaji huyo Sarfo Diarra Suba, ambapo inaarifiwa kuwa klabu ya soka Simba wameweza kuletewa mchezaji huyo na moja kati ya maskauti wakubwa sana wanaoweza kuhakikisha kwamba wanafuatilia wachezaji, na hivi basi ameweza kuletwa mchezaji huyo ambapo ni Sarfo Diarra Suba, na moja kwa moja hadi hivi sasa mazungumzo yamekwenda shwari na muda wote tutamshuhudia akitambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Basi moja kwa moja hao ni wachezaji takribani watano ambapo ikiarifiwa kuwa klabu ya soka Simba tayari imekwishaweza kufanikiwa kuwaweka mezani, na hadi hivi sasa uongozi unajadiliana nini hasa watakaweza kukifanya. Na moja kwa moja tukwambie tuendelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Amini kwamba hapa Chuma Online TV tuna mengi sana tutakuja kujuza. Ukiachana hili basi tuna mengi zaidi cha kufanya, gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari kwa uharaka zaidi. Na sisi tuna mengi zaidi ya kusema. Asanteni kwa harni by Chuma Online TV, ni chaguo la wote.